Ambaye amekuwa nayo kwenye industry, lakini changamoto waga ni ile pressure tu ile kwamba da watu watacheka leo, kwa sababu ujue kwenda kumchekesha mtu, hujui mtu anaweza kuwa na stress.
Yeah. Yeah.
Wewe unaweza kuwa umeandaa kitu ambacho kinakuchekesha wewe, lakini mtu akimchekesha, lakini wewe kinakuchekesha sana, kumbe ni wewe tu mwenyewe kimeamua kukufurahisha. Kwa hiyo ni hiyo tu pressure na kuhofia kwamba watu watacheka au hawatacheka.
Yeah, umekuwa ukifanya observation joke. Observation joke kwa maana ni joke ambazo wewe unaangalia maisha ya watu, una experience zako. Kwa mfano ulifanya joke ambayo mimi naipenda sana, joke ya Kariakoo.
Ndio.
Ya Kariakoo, the way watu wanavyoishi. Kwako wewe joke ya aina ile inakuwa upo comfortable kiasi gani kufanya observation joke?
Ya, mara nyingi mimi napenda kufanya napenda kuandika story ambazo zina uhusiano.
Yeah, na maisha
Napenda kuandika na maisha ya watu kwa sababu comedy ni maisha ya watu. Tunachofanya tunachukua vile vitu serious tunaviwekea joki.
utani ya.
Ndio maana ukifanya kitu ambacho watu wanakiona. Kwa mfano kama story ya Kariakoo.
Yeah.
Watu wanaoishi Dar es Salaam Kariakoo wanaijua vitu vinavyoendelea na kwa hiyo ndio maana watu walifurahi sana na ile ni show ambayo ilinipa hela sana.
Ile joke ni kali sana. Yeah.
Ukiachana tu na hela ya kulipwa, nilipata shilingi 130,000 ya watu tu kuja kunipa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu walianza kuyaona yale maisha ya Kariakoo.
Yeah.
Maana nilizungumza vitu vingi mle nikamwambia kwanza Kariakoo kila kitu kinauzwa kwa ofa. Yaani kuna mtu unaweza ukasema kama sina mtaji wa ofa siwezi kufungua biashara. Hata kama ni feki kinauzwa kwa ofa. Kwa hiyo kuna namna mtu anaanza kuona kwamba hii ndio Kariakoo. Anasema huyu mtu katumia akili kweli.
Sasa kuna joke moja uliichapa, niliipenda sana ile joke kwa unasema, unaambia matokeo form 4 yametoka. Matokeo yametoka, mtoto kapata 0. Lakini mtoto hajaumia, anaumia mzazi.
Hiyo ya mzazi alijinyonga. Mtoto alifeli, mzazi akajinyonga.
Kwa maisha, yani mzazi anatumainia maisha ya mtoto ndo yeye.
Yaani tafsiri yake ni kwamba yeye mzazi anatamani atoke kutoka, yani anaamini kwamba atatoka kutoka.